Ya kwamba ombeni nanyi mtapewa. Hii ndiyo kanuni ya mbinguni ya maombi. Nataka niongee nawe kidogo tu kuhusu the power of prayer. The power of prayer. Maombi ni barabara kuu ya kufikia malengo yako ulionayo mwaka wa 2025. Wacha nirudie tena. Niseme hivi, maombi ni barabara kuu ya kufikia malengo yako ulionayo ya 2025. Let me tell you the truth. Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wake, aliwafundisha maombi kuliko vile aliwafundisha kuhubiri ama kufanya kitu kingine chochote kile, kwa sababu alijua ya kwamba kuomba ni kuongea na Mungu, na kujua kuongea na Mungu, basi unaweza jua pia kuongea na chochote. Ukijua kuongea na Mungu, unaweza kuongea na hali ya maisha yako. Unaweza ukajua kuongea na watu. Unaweza kuongelesha hali yoyote na ikakutii. So Biblia inasema kwamba ombeni nanyi mtapewa. Hiyo tu ni sheria ya kimbingu. Kwa wewe kupata, omba. Somebody say amen. So ikiwa uko na malengo unayotaka kufikia 2025, kitu cha kwanza kufanya, pray. It is better to pray, my brother, badala ya wewe uwe uko kwenye maisha ambayo utang'ang'ana siku zote na miaka yote bila kusonga mbele. Let me tell the truth. Maombi ni njia kuu ya kufikia malengo yako, na kila mmoja hapa anatafuta njia ya kufikia kile anataka anahitaji. For example, ikiwa uko hapa siku ya leo unahitaji kufanya biashara ama unataka kuanzisha biashara iwayo yote, kitu unatafuta cha kwanza ni fedha ili uweze kuanzisha hilo biashara. Lakini nataka nikwambia kwamba fedha ama pesa inaweza simamia kitu kimoja tu, ulimwengu wa kuonekana. Inaweza ikasimamia, inaweza isimamiwa na pesa, lakini katika ulimwengu wa kiroho maombi inasimamia both. Maombi inaweza simamia ulimwengu wa kiroho na inaweza simamia ulimwengu wa kuonekana pia. Kwa hivyo unaweza puuza pesa ama upuuze kitu kingine chochote kile, lakini ukipuuza maombi hauna budi kusafiri muda mrefu bila kufikia malengo ya maisha yako. Yaani let me tell you the truth ya kwamba maombi hurahisisha safari ya maisha. Maombi hurahisisha safari ya malengo ya maisha yako. Na ikiwa haujaweza kutambua hilo, basi una uwezekano utumie muda mrefu, safari ndefu kufikia malengo yako bila ya maombi. Can somebody say amen? So, maombi ni sehemu ambayo kila mmoja wetu hawezi ipuuza. Maombi ni sehemu ambayo kila mmoja wetu hawezi akaipuuza.